Ni kwa neema tu Yesu Kristo.
Oh Yesu.
Baba, tunakushukuru na kusema ni asante.
Asante Yesu.
Tazama Baba, niko mbele ya wanao nikiwa ninajitahidi ili niwape chakula cha rohoni.
Oh yes. Yes.
Baba, sina lolote la kuwapa, bali nakutegemea wewe ukanisaidie.
Yes. Oh yes.
Chochote nitakachotamka na kinywa changu kisiwe kimetoka ndani ya akili zangu, bali uwe ni wewe Yesu Kristo umesimama na kusemezana na wanakondoo wako.
Oh yes. Oh yes.
Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Praise the Lord. Praise the Lord, church. Mko salama na Yesu? Ambia mwenzako ni ibada ya kwanza. Kwa majina naitwa Helena Ngumbao. Asubuhi ya leo mimi nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Nitaweka msingi alafu nitawapa kichwa cha ujumbe. Msomaji wangu, nisomee Mambo ya Malawi, Mambo ya Walawi chapter 18 verses 1 to 3. Mambo ya Walawi chapter 18 verses 1 to 3.
Kitabu ni Mambo ya Walawi chapter 18 verses 1 inasema, Bwana akanena na Musa
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
na kumwambia. Mstari wa pili, nena wewe na wana wa Israeli
nena wewe na wana wa Israeli uambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu,
uambie, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Verse 3, nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri
nanyi msifanye matendo kama yale ya Misri
mlioyakaa,
mlioikaa.
wala msifanye matendo kama yale.
Tosha, tosha mtumishi, hapo tu. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa Mungu ananena na Musa, anamwambia aende akawaambie Waisraeli wasifanye matendo kama yale waliokuwa wakiyafanya huko Misri. Praise the Lord. Wana wa Israeli wa leo ni mimi na wewe. Hapa neno inasema nini? Inasema hapa, ikisema wakaambiwa wasifanye matendo kama yale walikuwa wanafanya kule Misri. Misri inasimamia mataifa. Sasa neno hapa inatufundisha ya kwamba tusifanye yale tuliyokuwa tukifanya wakati tulikuwa hatujaokoka. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Sasa kichwa cha ujumbe wangu kinasema mambo yale ambao Mungu alitukataza sasa tumeyarejelea. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui kama mmenipata. Yaani mambo yale tuliyokuwa tukifanya wakati tulikuwa kwa mataifa, hivi sasa tumeanza kuyafanya tena. Tunakula matapishi. Tumsifu Yesu Kristo. Msomaji wangu nisomee Mambo ya Malawi. Tena Mambo ya Walawi chapter 19 verses 27 to 28.
Kitabu ni Mambo ya Walawi mlango ni wa 19 mstari wa 27 inasema, msinyoe ndege pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
28, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu.
Ndio.
Mimi ndimi Bwana.
Tosha hiyo. Praise the Lord. Neno inasema msinyoe Fulani wakati mwanamke amemwangalia, kuna emotion fulani. Sasa mwanamke hata kama ameokoka, akiangalia vile, kuna kitu atafikiria kivyake. Ah, nyama huu wakuliwa huu, nyama watafunika huu, kwisha. Hata kama nimeokoka, down. Ndio sababu wanaume wanakatazwa kuchorachora vitu, kunyolewa hivyo, marembo marembo. Nataka kusema hivyo. Mwanaume nyolewa kabisa kipara, nyoa ndevu zako kabisa. Usiache vitu vya kutatiza wamama, kutatiza wasichana, wazee wa Beroya. Munyolewe vizuri, msiangushe wamama. Kuna emotion fulani. Wakati nitakuangalia mtumishi Karabu, ukiwa umefanywa vituko, nitakuangalia tena vizuri, maanake kule kwa kule kwangu anyolewi hivyo. Na kuna kitu kitaingia. Ehe. Kwisha down mtumishi. Dhambi unaipata huku nikiipata. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Msomaji wangu nisomee tena hapo hapo Mambo ya Walawi chapter 18 verses 22.
Kitabu ni Mambo ya Walawi mlango wa 18 mstari wa 22 inasema, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke,
Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo.
ni machukizo.
Tosha mtumishi. Praise the Lord. Neno la Mungu linasema mwanamume asilale na mwanamume mwenzake mfano wa mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Juzi mliona hata rais wetu aliweka sahihi hayo mambo yaendelee. Hivi tunavyoongea mashoga wako na lawyers. Ukimtukana, ukimuita shoga, ako na right ya kukushtaki na ukafungwa na ukamlipa milioni 3. Mambo ambayo Mungu alikataa sasa tunayafanya kama mambo ya kawaida. Praise the Lord. Nitawapa kastori kafupi hapo nyuma nyuma, lakini nitaanza hivi. Hapa mtaani watu hawamjui mtumishi kama Ogoro, wanamjua kama Opondo. Sasa hapo nyuma nyuma kuna mzee aliniambia, Helena, hapa kwenu watu wameshika imani sana. Opondo anaonekana anawafundisha mafundisho mazuri. Nikamwambia ni kweli, hata wewe karibu. Huyo mzee akaniambia, na kile kinanifurahisha ni wamama. Wamama wako sawa, wamenyolewa vizuri, wamevaa nguo nzuri, wanakaa vizuri sana. Nikamwambia hata wewe tumekukaribisha. Akanambia, nataka sana lakini kile kinanishinda ni yale mengine, yale ya usiende hospitali. Nikamwambia usijali. Wewe usijali, wewe njoo hivyo hivyo. Sasa hiyo ilikuwa huko nyuma nyuma. Hapa Disemba mama mmoja akaniambia, Helena, siku hizo Opondo anaonekana amelegeza kamba. Nikamuuliza kamba ya nini? Vile alikuwa hapo juzi, hapo nyuma nyuma, vile alikuwa mkali, sasa ni kama amelegeza kamba. Naona watu wanatoka na marasta huko kwenu na watoto wamesongwa na wengine wamevaa vibaya. Sasa kwa sababu sikutaka kushindwa, nikamwambia hapana. Mtumishi yuko imara. Hao ambao unaona na marasta ni wageni. Hata hao watoto unaoona wamesongwa ni wa hao wamama wageni. Wajua sisi tunapenda wageni sana na tunakaribisha mtu jinsi alivyo. Niliongea hayo kwa sababu sikutaka nishindwe, lakini moyoni mwangu najua tuko naye. Piga Yesu makofi ya nguvu. Mtumishi wa Mungu, nisomee Wagalatia 3 verses 1 to 3.
Kitabu ni Wagalatia mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema,
Ngoja kidogo nifike.
Kitabu ni Wagalatia mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema, enyi Wagalatia msio na akili,
Enyi Wagalatia msio na akili,
ni nani aliyewaloga
ni nani
Nataka kujifunza neno hili moja
Nataka kujifunza neno hili moja kwenu.
kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria
au kwa kusikia kunakotokana na imani?
au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Mstari wa 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Mmekuwa wajinga namna hii.
Baada ya kuanza katika Roho,
Baada ya kuanza katika Roho,
mnataka kukamilisha sasa katika mwili?
mnataka kukamilisha sasa katika mwili. Tosha mtumishi, huko kwengine watajisomea. Tumsifu Yesu Kristo. Mnasikia neno vile inasema. Roho Mtakatifu ametuchungulia mpaka amejua yale ambayo tunayatenda saa hii. Watumishi tulianza vizuri huko nyuma. Tulikuwa watu wa rohoni. Mbona mnataka kukamilisha hivi kimwili jamani? Watumishi wapendwa, ni nani ameturoga? Tumsifu Yesu Kristo. Watumishi, tuambiane ule ukweli. Marembo ni dhambi watumishi. Mambo tunayotendeana jamani ni machukizo kwa Bwana. Kumbukeni Yesu Kristo alikufa msalabani ni kwa ajili ya dhambi. Kweli dhambi ni nzuri na ilifanya mtu afe? Ni nzuri? Si nzuri. Tunafaa kuogopa dhambi. Praise the Lord. Akasema nyumba ya Bwana wangu kweli sio ya walevi wala wanyang'anyi, bali ni nyumba ya Baba yangu. Nyumba ya Baba yangu kweli siyo ya walevi wala wanyang'anyi, bali nyumba ya Baba yangu. Makanisa ya siku hizi ni mchanganyiko, mbuzi na kondoo. Kuna wale wameokoka na wale wenye dhambi. Makanisa ya siku hizi ni mchanganyiko, mbuzi na kondoo. Kuna wale wameokoka na wale wenye dhambi. Akasema nyumba ya Baba yangu kweli siyo ya walevi wala wanyang'anyi, bali akasema nyumba ya Baba yangu kweli siyo ya walevi wala wanyang'anyi, bali. Mtumishi wa Mungu, nisomee Ufunuo wa Yohana chapter 22 verses 11 to 12.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango wa 22 mstari wa 11 inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu.
Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu sasa apembelezi tena. Manake mumehubiriwa, mtumishi ameongea, watumishi wengi wamefundisha kuhusu marembo, wamefundisha kuhusu dhuluma, wamefundisha kuhusu lungalunga ndani ya kusanyiko na hatusikii. Sasa Roho Mtakatifu hapembelezi. Anza tena mtumishi.
Inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
na mwenye haki azidi kufanya haki,
na mwenye haki azidi kufanya haki,
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
na mtakatifu na azidi kutakaswa.
12. Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami,
Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami,
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Tosha mtumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Yuaja. Yesu Kristo yuaja kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake aliyotenda, aliyoifanya na matendo aliyoyatenda hapa duniani. Barikiwa.